Again anakwenda kumaliza nini? Kumeza fainali. Mimi naamini tunakwenda kucheza fainali ngumu ambayo kila mwana Simba anahitaji kujitolea kwenye dua na sala ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanyaje? Tunakwenda kutimiza. Ngwale, lazima tuzungumze. Moja, hii fainali kuna neno la Kiingereza linazungumzwa. Kudisappoint, mnasemaje? Eti mnatumiaje hili neno? Wewe Makondo kusoma kama mimi?
Nimesoma vizuri sana.
Leo psychology ya mashabiki wa Simba imeharibiwa. Lazima nizungumze ukweli. Ukiingia katika mitandao, ukiingia kwenye Instagram, mashabiki wa Simba wameumizwa katika haya maamuzi ambayo fanyaje yaliyotolewa. Leo hii kama unamtoa kwenye bajeti ya 150,000 unampeleka kwenye bajeti ya 400,000, 500,000 kwenda kuisupport timu. Kwenda Pemba si jambo dogo, ni jambo kubwa. Usafiri wake ni wa aina mbili tu, aidha wa majini au wa angani. Moja katika watu wameumia mashabiki wa Simba kwa sababu wanapenda kujitoa kwenye timu yao, iwe usiku iwe mchana. Niwaombe sana wana Simba, mwana Simba yote mwenye uwezo akiamini ana uwezo wa kumsaidia mwana Simba mwenzake amsaidie ili aende namna ambavyo kwenda kusupport nini, kusupport timu. Hili jambo alikufanywa kwa bahati mbaya. Liko jambo dogo nizungumze, sikupaswa sana kulizungumza. Kuna vitu vitatu, kuna Unguja, kuna Pemba na kuna Zanzibar. Mwaka jana fainali imefanyika Zanzibar. Tusitumie neno Pemba na tuseme mwaka huu fainali inachezeka tena wapi? Zanzibar. Hii lugha nieleweni vizuri. Mimi naamini kwa mapenzi sahihi ya wana Simba tutakwenda Zanzibar kwenda kuisupport team, tutakwenda Pemba kwenda kuisupport team. Ngwale waambie mwamba mipango haiko sawa sawa.
Mama Dia, Mama Doris.
Licha Mama Doris tu, mwambie Mheshimiwa Baraza kutoka Arusha, ndugu yako mipango haiko sawa sawa.
Afanye jambo.
Mweweshe. Bahari hatari, Nungwi.
Na hii mechi ni ngumu kweli Kisugu.
Lakini niwaambie wana Simba tuna mechi ngumu.
Wameungana kama ulivyosema before.
Twende tukapambane, tukasimame kwenye dua na sala. Inshallah, mimi na imani kwamba tutakwenda kupata matokeo dhidi ya Azam Football Club. Kama Simba, waandishi baadhi yenu mnatusemea. Focus yetu kwenye mechi zetu kuna namna ambavyo tunapata matokeo. Lakini kwa sababu yako mazingira ambayo mnajaribu kuyatengeneza. Lakini kimsingi kwamba ndio maana watu wa Simba jana focus yao walisimama kwenye dua na sala kuiombea timu yetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, dua zetu amezikubali, tumekwenda kupata matokeo dhidi ya Mtibwa Sugar. Mechi haikuwa nyepesi, mechi ilikuwa ngumu. Kumbukumbu tunajua Mtibwa Sugar katika mzunguko wa kwanza walichukua pointi kutoka kwetu, kwa maana kwamba tuligawana. Tumekwenda kujua kwamba tunakwenda kwenye mechi ngumu ili kuona namna ambavyo tunakwenda kupambana na baada ya matokeo. Labda niwaambie waandishi wa habari, hakuna mechi ambayo Simba walikuwa wanaifikiria kama Mtibwa. Lakini historia sio kuifikiria Mtibwa, tulikuwa tunaifikiria Jamhuri Morogoro kwa sababu ina historia ngumu sana kwetu sisi. Mechi mwisho wa Mbangula, mechi ya mwisho wa Mbangula, Samson Mbangula anapiga goli la pili. Lakini kabla story ya Mbangula tumeshawahi kucheza na Mtibwa pale, Sweka Juma Javu, dakika za mwishoni golini Juma Kaseja, Saidi Manuzi, Juma Javu anapiga mstari msumari wa mwisho. Acha hiyo na Mtibwa, mechi ya mwisho kapteni wa Simba Hassan Isiaka, dakika za mwisho Musa Hassan Mgosi anatupiga msumari wa mwisho. Kwa hiyo sisi mechi ya jana hatukuwa tunaiangalia Mtibwa, tulikuwa tunaangalia historia ya uwanja wa Jamhuri. Kwa hiyo mnaposema focus ya Simba ilikuwa Zanzibar, mnatusemea kwa sababu tuliamini na tunajua dawa ya deni Kulipa. Na haya maneno wakati tunazungumza baadhi ya wanasimba hamkutaka kuyaamini, lakini Ali Shabani Kamwe amekwenda kuyathibitisha. Walikopeshwa tatu Azam Mwanza, wameenda kulipa tatu wapi? Zanzibar. Msemaji wa Yanga anamchukua msemaji wa Azam Zaka za kazi, anamshika mkono, anamwambia blaza kaa hapa. Hamkuona? Zaka za kazi anakaa kwenye interview, anamwambia kabla hatujafanya interview waambie jambo letu limekwisha, sasa tunaungana tunakwenda Pemba. Kasema hakusema? Memo au na kasema Memo. Waandishi mkuona? Ole wao waandishi wa habari na Mafarisayo. Ole wao. Maneno na nukuu kutoka kwenye Biblia. Kwenye plesi.
Ni kweli Kisugu.
Inaonekana waandishi hamchimbi, inaonekana waandishi hamfuatilii taarifa. Mimi ninachozungumza sio nabahatisha. Ali Shaban Kamwe kachukua mkono wa Zaka za kazi, amekwenda naye kwenye sehemu ya press.
Fair play. Au hairuhusiwi kwa wasemaji?
Inaruhusiwa. Si yale maneno aliyosema kazi imeshakwisha, tunaungana tunakwenda wapi? Ni fair play. Wape hongera.
Lakini hata nyie mlisema kama Azam anavyoenda kucheza na Yanga kule Mwanza, na nyinyi mmewaunga Azam. Kwanza Yanga kuwaunga Azam kuna shida?
Mimi nafikiri unawasemea. Isipokuwa sisi tunachosema na tutaendelea kusema, timu yoyote ikicheza na Yanga sisi tunaomba, sio kuungana. Kuna kuungana na kuomba. Hizi ni lugha shehe. Leo waandishi mnakiri eti hamkuona alichofanya Ali Shaban Kamwe kuambia sasa tunaungana tunapeleka vita Pemba. Hamkuona? Eh? Guys, wana Simba tuna kazi ngumu.
Kisugu.
Niache. Wewe kuona mimi nazungumzia tukio la jana. Na nyinyi hamkuona kwa sababu ya makusudi. Ili Taurati itimie, waandishi lazima mkosee. Ili injili ikamilike, waandishi lazima mkosee. Msipokosea yale maneno ya Mungu hayawezi kufanyaje? Kukamilika. Itaonekana maneno ya Mungu yanafanyaje? Yanabahatisha. Maneno ya Mungu hayabahatishi. Mungu alisema ole wao waandishi wa habari na Mafarisayo kwenye Biblia. Leo mnakiri mnasema tukio la jana hamkuliona, wao kuona. Wale kuona. Tacheka sana. Niwaombe sana wana Simba, katika nyakati ambazo tunahitaji sana kuungana kwenye hii vita ni hiki kipindi. Na hii vita iko nje ya uwanja, sio ndani ya pitch. Steven Barker Master Plan hajawahi kushindwa kwenye ligi ya NBC, hajawahi kushindwa kwenye mashindano ya CRDB, hajafungwa toka aje yule mwamba kwenye nchi. Wale Azam mwenyewe pale kwao pale aliokoa Arajiga, nani anabisha? Sio siri. Kwao Chamazi Complex wametimia. Hapa Ishimanula, hapa Mwaikenda, hapa Pasco, hapa Lawi, Arajiga kaokoa. Wana Simba bado tunahitaji kwenda kutembea kifua mbele. Niwape kumbukumbu sio nzuri. Hebu rudini nyuma wana Simba, miaka miwili mitatu iliyopita hawa jamaa walikuwa wanatutesa, si ndio? Steven Barker toka aje, mechi ya kwanza yule mwamuzi kaokoa, akakataa goli.